Marion Ntaipei kuna video yake tena imeonekana akinyonga na alikuwa anatumia mwiko. Watu wangu, na huu mjue ni bibi ya Kanyari because on Sunday walikuwa wanaitana sweet nothing kwa altar. Nilisikia Kanyari akisema, "This is my new sweetheart, my dear Marion," na akampatia kazi ya kupatiana sukuma. Sasa wacha hivyo, sijui feminist mtajificha wapi because sasa mimi sina huruma na nyinyi feminist. Nyinyi karibu muue boy child wiki 2 zilizopita. Boy child anajulikana kama Mr. Opande. Alirekodingi video ya huyu Marion hadi akamuinua nguo akamuonyesha na huku nyuma kwa mahaga, inaitwa mafurumbanya. Oh, akamuonyesha na huku kwa mafurumbanya. So alikuwa analia na Musiri akaenda kumtetea, oh, wameonyesha mafurumbanya yangu. Mafurumbanya. Na nyinyi mkatokeza, oh, shame on you, shame on you, shame on you. Kama ulisema shame on you, ebu sema pole saa hii. Video zimetokelezea nyingi za huyu dem akinyongesha wanaume online. Zingine anatumia mwiko, kuna ingine anatumia kadildo, kaura kasu gashambi. And by the way, nimesahau kuambia this particular episode, this is a PG rated. In fact, video zetu almost zote ni PG rated. I don't know kama mnajuanga hivyo. Kulingana na ile title umeona, please ukumbukange kupunguza volume ya TV kama si mambo na kisiasa ama mambo na watoto tunaongelea, because hii nao ni mbaya. Mi nilikuwa nadhania, oh, kumbe huyu susu yake iliwekwa na mtu mwingine. Ah ah, dem ako so comfortable, ako kwa kiti ananyongesha hadi ako, unaona ile ka kitu ya kupika kwa jiko ile mnaekanga mafuta. Sasa hiyo ndio anajimwagia nayo hivi, alafu anafanya fanya hivi, alafu sijui anachukua guy. You know, as a journalist lazima watch video, so makosa sio yangu. Mimi lazima kwanza ni watch video ili nikuja niwaexplainia kitu yenye iko, ndio nawaambianga, mi nawapatianga kitu niko na evidence. And because kuna video hatuwezi weka hapa online, tutafungiwa channel and we do not do that. Si hata nyinyi mnajuanga venye si huanga tunafanya kama mambo yetu. Mimi siwadanganyi. If you want to see those particular video, nitawaambia ni kwa channel ya nani Telegram ziko. Ziko kwa mi sinanga channel ya Telegram, my guy. EVE Media Kenya hatunanga. But kulingana venye mambo inaenda ikiripuka ripuka, ai, ni kama tutaingia Telegram, my guys. Hey! I huo dem. Mi amenichokesha mara mia. Lakini mi niliambiwangwa kitu moja. Sitasema na nani, but ni mademu wengi wamenichanua juu ya hii story. Waliniambia ukishawahi ona dem ametokelezea kwa kamera akilianga machozi, jua huyo ni gaidi, anajaribu kuficha yaliyofanyika kwa giza. Na sisi tukahubiriwa tukaambiwa siku moja yaliyofanyika kwa giza siku moja atakuja kwa mwangaza. My people, now it is happening. Udem alikuja akilia. In fact, after each and every particular interview alikuwa anaenda, alikuwa anaanza na machozi. Alikuwa actor, kumbe ni actor wa adult films. Wenye hamjui adult films zinaitwa nginyo, wengine wanaziita porno, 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 porno. You get it? No, my guys, tulichukuanga boy child tukasema huyo upande, hata hiyo kazi anafanyanga Amerika, hiyo lazima kazi yafutwe. Si unaona hata nyinyi mnakuwa na kiroho ya ushaitani ndani yenu, because how can you come out to convince me ulikuwa unataka mwanaume afutwe kazi huko Amerika, wakosane na bibi Mosiria na kiherehere yake? We Mosiria, nimekuchukia yangu yote by the way. Wacha ile nilikuwa nimekuchukia nao next week.
Na nimekuambia hivi, Geoffrey Mosiria, nitakuwa nikiamka na wewe kila asubuhi, nikiamka nifungue my Facebook account ya Eve Media Kenya. Mosiria, tutakuwa tukiamka na wewe. Hiyo ni kitu imenifanya nikakuchukia. Kai. Hai. Yaani hiyo demu ako hivyo. Marion Ntaipei, ukafanya tudhanie wewe ni mtoto, lakini niliwaambia hivi because information niko nayo, na kama huna information, hii episode nakupatia information yote. Marion Ntaipei alipata mimba akiwa na 17 years na alikuwa form 3. Ule mtu alimfanya pregnant alikuwa mwalimu wa hiyo shule, so kalikuwa impregnated by a lady, a teacher, a male teacher. Kalikuwa kameenda boarding. So my guy, na nilikuja nikawaambia, mnakuja kusema ati baba ya Marion saa hii atapata aibu because of Marion. Alipata aibu because kademu kalipata mimba at 17 years. Saa hii alikuja akatuambia kwa 22 years. It doesn't matter. But huyu dem alikuwa na account specifically pale XXX ya kuuza ngono, video chafu za ngono. Na sisi tulikuwa left, right and center tunakimbia. Do you know hii information hata iliongelewa na Minister of Gender? Ako wapi huyo? Huyo Minister of Gender anakuanga na akili poa. Alikuja, "Oh, this is so long, you should not be circulating that particular video." Hata nimekuja kuamini kitu moja. Hiyo video sio Opande ulileak hiyo video. Opande ni venye hutaki kutuambia ukweli. Dem alijitumia hiyo video na akaianika. Na nakumbuka nikiwatch part 2 ya hiyo video ya kwanza yenye ili trend, kuna mahali dem alisemanga, "Okay, saju umenianika hata mimi nitakuanika." Na alikuwa mlevi lakini anajua alianikwa kwa mtandao, na akasema hata mimi saa nitakuanika. That is the part 2 of the video yenye alikuwa anadara kijana anamharass. And I feel huyu boy child alikuwa under siege. Kuna kitu ilifanyika ili akaanza kurecord. Opande, kama we ulisikia umekosewa, my guy, you have to heal because wewe ni wewe walikuwa wanataka kukucancel. Mosiria na kiherehere yake akakimbia airport. Yeah, I have come to summon huyu jamaa hata asiachiliwe atoke huku. Mosiria, Mosiria, wewe ni roho chafu. You have a mindset kama ya devil. I have to tell you who you are. Kanyari, hata mambo yako tutakuja kwako. Because wewe Kanyari umeaibisha hata watoto wako. Huyu dem alikuwa na trend because ya kutovalia ngodha. Hajawahi vaa na hatawahi vaa. Hata anakuja kwa kanisa ya Kanyari anasema ni kuheal. Yeye ni actor. Actor. Na nikisema actor ni mtu ambaye ameact in the industry for a long time. Because courage ya kuchukua mwiko unaweka kwenye sehemu nyeti. Ai, hiyo si courage inakuja na siku moja. Unawasha kamera alafu unaanza kujipin na kadildo. Hey, Marion, imekuwa tu ni karoho tu na kuanga tu nayo, iko ndani yako. My people, leo mutapata episode moja na ndio hii tu, unless kufanyike kitu ingine, because hey, mi nimechoka ajabu, nimechoka ajabu. Nimewatch hiyo video. You know, wengi wanauliza hiyo video mtaipata wapi? But before hata niwaambie iko Telegram, lakini kwa account ya nani? So nitawaguide venye mtapata that particular video because A lot of you want to see it. Na sitaki musinde hapa mkinisumbua sumbua. We want to see in which rules we are going to follow so that tufike Canaan. On Facebook kuna jamaa anaitwa Frelish. Frelish. Ukienda kwa page ya Frelish, tafuta ni wapi link yake utapata ya Telegram. Huko utapata hizo video. That's it, nimewaambia. Kanyari, we umeaibisha watoto wako na ukawaonyesha kuvaa suruali si poa. Alafu ukawa introduce kwa Marion Ntaipei, a professional adult filmmaker. Yaani anatengeneza video za watu wakubwa. Hey! Hapana. Watu wangu, tusipo change hii generation. Hapo anakuja anatuambia ati ako 22 years. Ah. Kuna venye hizo manjegi zimeanguka, huyo si msee 22, hapana. Njegi za msee wa 22 zinaanguka hivyo. Ah, hizo zimeanguka mbaya. Mbaya. Watu wangu wa power, I have a lot of information to tell you. And by the way, my good name is Anthony Jenga, and this is Eve Media Kenya. And if it is your first time, make sure to like, share this particular whole video. Sijai anza na hii mood. Tunaanzanga kuexplain each and every particular situation. Hiyo video ningewawekea hapa, lakini unajua YouTube kuna vitu huwezi post. Maybe 2034 na huko kuna vitu utaweza kuwa ukipost YouTube. But for now it is not possible. Hata kwa madawa it cannot be possible. Upost video kaa hiyo hapa YouTube. Hehe, utakanyangwa mbaya sana. So kuna channel ingine ya Telegram ambayo imeweza kuexpose hizi videos. Wacha na Truth Watchdog. Truth Watchdog saa hii najua ako zile za like guy. Because Truth Watchdog alikuwa amesema huyo jamaa ni fala. Opande because aliexpose hiyo video. Saa hii sijui Truth Watchdog ataambia nini watu, I don't know. But because hata yeye alikuwa emotional. Alikuwa ameanza kushika mori, anasema wewe jamani mjinga, you cannot post out. Until watu wakatokelezea kuanza kuleta ma evidence. Acha nikuambie, usiwahi taka kuumiza mwenzako online. Yaani huyo dem alikuwa amejitolea hadi anasema oh, nafaa kupatiwa 2 million, lakini ile time mimi nilijua huyu dem ni poko kabisa. Ni wakati alifanya interview na Tumbili, na nilikuja hapa nikacuss out, nikasema ah, this is not right. Huyu dem anazunguka kwa ma interview. Sasa pale kwa Tumbili kuna swali aliulizwa, aliambiwa sana president akiwatch hii video, na yeye akajibu ah, si ya watch, ajue hata mimi sivaangi. Oh, president awatch alafu aone huvaangi. Yaani kuna roho ya upoko tu inatembea ndani ya huyo dem. I don't know kama anaweza change because sasa hiyo yake ni pathetic. Na wenye wanauliza poko, hebu tuelezee meaning ya poko. Poko ni poko. Poko is someone who sells nudity. Kama unauza sehemu zako za telezi, inaitwa sehemu telezi, unazianika huku online, hizo ni sehemu za siri, lakini wewe umeamua kuwekea watu huku nje so that they can watch, they can do all sort of things they want to do with them. Hiyo ni upoko, because in exchange unapata do. You know, watu hawataki kuwa called out. Ah, ah. Watu tu wanataka kuishi maisha yao, alafu hata tusiguzilie hiyo story, to assume like nothing has ever happened. Hey, Marion, mi nakumbuka hata mabrothers wake kwa hiyo interview wakiwa na Moisiria yenye walikuwa wamewaka, tumeenda airport, huyo jamaa haezi hivi hii nchi, huwezi expose dada yetu alafu ukaa hapo. Sasa hao mabrothers wakisikia because information imewapa, si wataanza kufaint one by one.
Mmoja anaokotwa huku, mwingine anaokotwa hii side ingine, because itakuwa mbaya. Imagine umeprotect mtu, ukaprotect mtu, ukasema venye yeye ni mzuri, a sweetheart of many. Alafu unasikia kuna video kaa 10 zimetokelezea, na moja ya hizo video anajidhobodha na mwiko. Mwiko ni ile kitu ya kupika ugali, inakaanga microphone yangu. By the way, mwiko inakaanga hivi, but on this particular side, my people, hey, this is one of the most nastiest video tushaifanya. Hata ya ule mama wa Lale haikuwa nasty kai. Imagine anatumia mwiko. Of all the things. Kuna ule jamaa alikuwa anaitwa Egonga. Egonga ambaye aliweza kurelease. Sasa tulieni niwaambie kitu hamjai juu. Egonga ni ule mwanaume aliweza kurelease video zake za ngwati. Sasa huyu alikuwa mbaya because alirelease akikuwa na bibi ya vice president wa hiyo nchi, alafu akarelease ingine akiwa na ma CS wa huko, ma minister wa huko, wanaitangwa ministers, alafu akarelease na mabibi ya MPs. So ilifikia mahali video zilikuwa zaidi ya 140 na hizi alikuwa anaachilia every day. So ilikuwa mahali watu wa, leo ukisikia kuna porno fulani, yani kuna video fulani ya msee fulani akidinyana na CS, mara akidinyana na Omanga, mara akidinyana na si hata yeye utaanza kuwa kwani huyu jamaa ni nani? Egonga aligonga mademu wa waheshimiwa hadi judge. Unaenda kwa koti, alafu ule msee unapata ni yeye judge, bibi yake ushamgongea na ashaona video na una expect atoe ruling inakaaje surely? Yani ilikuwa mbaya hivyo. Sasa huyu dem nikaa ni yeye Egonga. Sasa wa Kenya mlikuwa unasema Alicia Kanini ni mbaya. Alicia hakuwa mbaya, huyu dem ni mbaya hadi Kanini ya kitchen. Kwanza anatumia equipment za kitchen, carrots, mwiko, ile ka kitu ya kupika mafuta. Mi hiyo kakitu naona watu wakiweka mafuta kwa chapo. Sasa yeye si kwa chapo, yeye alikuwa anajiwekea alafu anajisugua hivi. My guy. Sijai udhika hivyo. Na tumbili ulialikwa kwa keja yake, ukaenda ukapikiwa na hizo mwiko tu. So mtu anarushanga mwiko huku kwenye sehemu za siri, alafu hiyo mwiko ndio anatumia kukupikia. Na ndio maana ulikuwa unapata kwa wewe hata tumbili, ndio maana uliachwa because of that nasty behaviors. Udem alitoanga machozi. Kwa hivyo ule dem aliwahi niambia, asante sana, umenifunza mambo mengi. Ni dem ambaye tuliishi plot moja back in the days. Alinifunza mambo mengi. Akaniambia, we ukishaiona dem analia, she is trying to manipulate you. Huyo si demu wa kwanza kuniambia hivyo, ni mademu wengi wameniambia hivyo. Demu ukishamuona na machozi, kuna kitu anajaribu kuficha, na amekuja in front of a camera. Hai. Sahii hata hiyo ni kitu naonanga red flag ya kwanza. Unanikujia alafu unalia alafu unaniambia oh, nimefanyiwa hivi na hivi na hivi. I know. Niwapatie kastori kidogo before niwaambie ya Kanyari. Jamaa fulani alikujanga internet akasema kuna huyu dem amenifagia kila kitu kwa nyumba. Watu wakasema ah, huyo dem hawezi kuibia kitu wewe. Wacha toa ujinga hapa. Mimi nilikuwa admin wa hiyo page. Sasa mimi nikauliza group yangu mnataka kuichafua? So nikatafuta namba ya huyo jamaa, nikasikiza story yake na niripoti hapa. By the way, funny thing, it is the first story Nilipost before Betty Bayo akufe. So ukienda kwa video huko chini utapata mahali kuna candle lighting ya Vini. After that particular video ya candle lighting, utaona hiyo video. Nilifanyanga video ya huyo boy na nikapigia huyo dem. Dem wakati nilimpigia alianza kulia. "Oh, nimefanyiwa hivi na hivi na hivi." Ai, nikamuuliza, "Ai, so huyu jamaa anakuharibia jina, eh?" Nikamwambia si uende police station. Eh, you know mi naogopa kwenda polisi sijui nini. Ai! Kuna demu huanga anatueditia video. Aliniambianga tu live live. Huyo jamaa asha weka ukweli yake online. Na huyo dem anajaribu ku ni manipulate. Watu wangu, please tupatiangeni story genuine. Kamera zikifungulia, wacha mambo mengi. To you Pastor Kanyari, upoko wauache. Sasa mtoto wako atalanaje? Utaishi kuleta mtoto wako huku online because ya madrama kaa hizi. Sasa ona, hii ni tabia inakaaje? Betty Bayo akiweza fufuka leo, atajiuliza wewe Kanyari ni mwanaume aina gani? Unafaa kumentor hawa watoto wako wakuwe wazuri, lakini wale watu unatembea na wao hawavaangi suruali na unawaambia it's okay. Unawahug in the pulpit, unawaambia chukua namba yangu tuongeange na wewe. What kind of a pastor bastard you are? Shame on you. Funza watoto vizuri. My good name is Anthony Jenga and this is Eve Media Kenya. Subscribe to this particular YouTube channel. And by the way, thank you for watching.